Back in business time tena kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, bonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so fanya kuigusa kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story ambayo itakayokuwa inapanda humu, basi utakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Kupitia Daily Dose ya SamMisago TV, Mr Update Danzo alikusanua story kuhusiana na uachiwaji wa nyimbo ya Tanasha aliyomshirikisha baba mtoto wake Diamond Platnumz. Ngoma hiyo inaitwa Gere ambayo inapatikana kwenye EP ya Donatella. Hivi sasa ina jumla ya viewers 978,000 on YouTube, ikiwa ina muda mchache tu toka iachiwe. So rotation yake inaonekana ni kubwa mno, lakini pia alikusanua kuhusiana na producer mkubwa duniani ambaye anafanya kazi na wasanii wakubwa wa Marekani na kidunia, SWIZBEATS, kucomment kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz, ambapo SWIZBEATS alicomment kwa kuandika "I need this on ASAP", na Diamond Platnumz akajibu kwa kuandika "in a second". So far alimtumia ngoma hiyo. Baada ya hilo vuguvugu la comments na ngoma hiyo, pia kuna habari ya mjini nyingine inaitwa Wanga ambayo ameimba Meja Kunta akimshirikisha Lavalava, ngoma ambayo imepokelewa kwa attention kubwa sana. So this time kupitia page ya producer kutoka Marekani SWIZBEATS, ambaye tulikusha kusanua kwamba alicomment kwenye page ya Diamond Platnumz, ameposti ngoma ya Wanga, ngoma ambayo ameimba Meja Kunta akimshirikisha msanii kutoka katika record label ya WCB Wasafi Lavalava. So far Diamond Platnumz alipita katika page ya SWIZBEATS na kucomment, "Hii ndiyo maana ya kupeleka kitu international, msiu huyo," then na kuhashtag WCB for life. Lakini pia haikuishia hapo tu, akaja kucomment comment nyingine kwa kuandika "world hit period". So inaonekana kama ni dongo hivi ambalo linakwenda kwa Harmonize kutokana pia na comments ambazo zimereply comment hiyo hapo chini. So nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.